Kwa dereva uliangalia nini? Uendeshaji, ukaguzi, yani maana si unajua kuna dereva bora dereva, kuna dereva mzuri anayejua kuangalia gari.
Hiyo kumjua unajua kumjua dereva, mimi na historia ya dereva wangu wa kwanza.
Ehe. Sasa wewe ukiwa unamwajiri mtu pale ulikuwa unazingatia nini? Hapo sasa.
Dereva wangu wa kwanza nilimwamini sana kwa sababu nilikuwa naye karibu, lakini nilikuwa namjua kwa kuendesha magari madogo.
Mhm. Madogo.
Basi wakati nanunua gari ya kwanza, yule dereva sikumwambia kama yeye anamjua ni dereva, nini tunakaa kama hivi, wewe unaweza ukasikia yule fundi.
Mhm.
Basi nimekuja GF, nimechukua gari tipa, nimenitolea na dereva wa GF, kaenda zangu mpaka hotelini ninapopaki, wakapaki sehemu sheri.
Sawa.
Nikampigia dereva ambaye naamini ni dereva
Mhm.
na vigezo vyote vya dereva anavyo. Akapanda basi akafika mpaka pale. Kwa kumwamini kutokana na historia yake, anasema mimi naendesha gari Kongo, anaendesha gari sijui hapa Dar es Salaam, ameendesha gari sijui Malipwani, sijui nini, yani sifa zote zile za udereva anazo.
Okay. Eh, anazo.
Ameenda mwendo kasi, akafanya interview, akafeli sijui kwenye kufanya nini.
Ukasema dereva huyu hapa.
Nikasema huyu dereva ndio huyu. Nikampa gari kwa kumwamini ni dereva.
Ndio.
Kutoka pale na kamoja kwanza wenyewe watu wa GF wamefunga hizi nini traka nini za barabarani hizi
Ah, zile tracking system za kwenye magari.
system ya. Kwa hiyo iliyofungwa na mimi mwenyewe naona.
Naona.
Dereva ametoka saa 11 tumeamka wote, nikamwambia anachukua gari hapo. Ameenda zake. Kila ukimwangalia ni dereva ambaye unashangaa kutoka hapa kuna kilomita sio 400 tu. Lakini ametumia zaidi ya masaa 10 mpaka masaa 13 au 14 kwa gari ambayo iko tupu, haina mzigo wote.
Haina chochote, haina mzigo, kabini na trela tu.
Ni tipa kwa sababu ilikuwa ni tipa.
Ni tiba. Okay.
Amefika kwenye klasha sasa. Kufika kwenye klasha tukaanza kusomba mawe. Yaani kutoa sehemu kupeleka kwenye klasha, yaani kutoa kwenye kwale ambako mawe yameshasaiziwa kila kitu kuja
Kwenye klasha. Kwenye kware ambapo mawe Okay.
Mimi mwenyewe nimesema nikimwambia njoo, anafungua kioo gari na AC.
Anashinda kutumia side mirror.
Seti mia. Nikamwambia wewe gari na AC hiyo, kwa nini unafungua vioo? Funga vioo. Kumbe sijui.
Kama hajui.
Yaani uzoefu bado mdogo. Sasa ukimwambia njoo hivi kwenye kioo maana hajui, yaani haelewi. Kwa sababu kwenye kwale kunakuwa na njia tu, unaweza kuta unaingilia hapo, tairi zile zinasoma tu pale pale.
Ah, pale pale njia moja.
Unaenda na kurudi, na nini kadri unavyozidi unarudi nyuma kwa maeneo yale yale. Yeye bado anashindwa kutumia kioo huku na huku kuiangalia skaveta ile pakia mawe.
Mm.
Basi baadaye baba hajazoea, mimi nikaondoka zangu nikawacha vijana wangu. Na kaenda sana kule nako mwaga. Tipa inatoka mwage taratibu taratibu. Lakini yeye akifika kwenye kwale kule kunako mwaga mawe, yeye ndiye anakanyaga accelerator kama ugomvi.
Mhm. Mm.
Gari imeshafika mwisho lakini ile bado inaendelea.
Inapanda. Eh, hapo ni hatari.
Lakini mimi bado najua kwa historia yake najua huyu dereva yani labda hajazoea tu.
Bado unajipa moyo kwa historia yake, unajua ni sawa.
Welcome to Samol Automotives.